Lile Gwajima alimwagia.
Okay, kilichopo ni hivi, kupitia Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito, nitaenda kuweka wazi kila kitu, kila kitu ambacho mnatamani kukijua. Kwa nini hao watoto wanaitwa watoto, japokuwa naamini kwamba kwa sababu akisema watoto sijajua anamaanisha nani. Yule Kusa mimi namchukulia kama mdogo wangu, nasaidiana naye katika kazi zake na vitu vyake vingine. Ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi mimi na Kusa.
Mwana HAS_BILLION, mimi ninatambua ya kwamba unatambua kile ambacho kinaendelea mitandaoni. Yaani kwa kifupi ni kwamba nina uhakika unatambua kile ambacho watu wanakizungumza kuhusiana na ni nani ambaye amempachika AUNTY EZEKIEL ujauzito. Mimi niko hapa kukusogezea kile ambacho pia Harmonize amekiongea. Of course ninatambua ya kwamba ni sehemu ya maoni, lakini all the way kutokea Konde Gang moja kwa moja na kusogezea ile kauli ambayo Harmonize ameiongea kama sehemu na yeye kuweza kuonesha ni kwa namna gani angalitamani kumfahamu ni nani ambaye ameweza kumpa ujauzito AUNTY EZEKIEL. AUNTY EZEKIEL amekuwa ni mrembo anayesifika kwa kuwa na uelewa mkubwa mno. Of course nadhani hakuna asiyelitambua hilo, lakini pia kila mmoja huwa anasema hakuna binadamu aliyekamilika kwa 100%. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja ukasikie kila ambacho Harmonize amekiongea mara baada ya kuliona tumbo la AUNTY EZEKIEL, akafanya kama sehemu na yeye ya maoni yake. Harmonize.
Natamani kujua, na mimi hata Tanzania wengi na watu wengine pia wanatamani kujua hilo. AUNTY EZEKIEL, she is my friend. Of course kwa muda mwingi sana ni mtu ambaye anajua mimi in and out, lakini pia namfahamu kidogo japokuwa sio kiundani sana. Kiona swala lake anaweza kuniuliza au kunishirikisha na vitu kama hivyo. Niliposikia swala la ujauzito kikweli I was so happy. Kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, familia inaongezeka, but I wish to know like okay, Mose ambaye he was my friend namfahamu au mtu mwingine. So natamani kujua kwamba ujauzito nani. Yeah.
Na ndio maana mpaka sasa hivi ana mtoto ambaye kazaa na mtu mwingine, bado ana mume kaachika, bado anazunguka kwenye vyombo vya habari kuwaongelea wanaume zake vibaya. So I don't want kumjibu zaidi hapo, lakini ninachojua tu ye mwenyewe ni bora mimi.
Of course kwa muda mwingi sana ni mtu ambaye anajua mimi in and out, lakini pia namfahamu kidogo japokuwa sio kiundani sana. Kiona swala lake anaweza kuniuliza au kunishirikisha na vitu kama hivyo. Niliposikia swala la ujauzito kikweli I was so happy. Kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, familia inaongezeka, but I wish to know like okay, Mose ambaye he was my friend namfahamu au mtu mwingine. So natamani kujua kwamba ujauzito nani. Yeah.
To my bedroom.
Sijui
Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see, yeah, yeah. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Dodoma leo tutaimba sana.
watu wanavyoichukulia, lakini kama ni kiki, kwa sababu mwisho wa siku kama ni mtoto, ni kweli yule Shamsa amezaa mtoto na amelalamika kuhusu baba mtoto wake, sidhani kama ni kiki. Kwa hiyo kama haya mengine ambayo yeye ameongea kwa upande wake, yeye anahisi yuko sahihi kwa upande wake, sitaki kuweka cha kwangu. Mimi kwa upande wangu sina tatizo naye, na namuona ni mtu ambaye, unajua mtu umeshaingia kwenye ndoa umeachika, afu hauna direction, so anaweza akawa hayuko sawa au wherever. Ndio maana sitaki kuongea sana. Hakuna mtu anasikia njaa kama mjamzito, na njaa yake huwa haizuiliki kabisa. So nikafikiria jinsi yule msichana amenifuata kuomba chakula kwa muda ule, ikiwa anakwambia hajala toka asubuhi, alafu na hajui atakula nini. Nikajiuliza wako wangapi wenye hali hii. So nikahisi tu nahitaji kufanya kitu.
Okay, sawa.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na swala la mwendelezo? Tunajua labda wengi wanaweza kufikiria unataka kufanya hili kwa sababu ndo hali ambayo unayo na wewe, na pia unapitia nyakati ngumu kama hizo ambazo wanapitia pia hawa dada. Mara baada ya kufanya hiki ambacho unahitaji ukifanya, utakuwa na mwendelezo wa aina gani kwa wale ambao pia wanaweza wakawa wako mbali na hawakupata hii huduma lakini wangetamani kuendelea kuipata?
Ndio kama nilivyosema mwanzo, sisi wenyewe binafsi tunatamani mataasisi ya kiserikali, serikali, watu binafsi, wafanyabiashara wajitokeze kutusaidia. Kwa hiyo watakapokuja Kutusaidia na sisi ndio tutakavyoweza kutoa msaada. Kwa uwezo wangu kupitia Swahili Flix tuna uwezo tu wa kuwasaidia hao wamama 12 ambao tutajichanga changa hivyo hivyo ili mradi tufike nao mwisho. Lakini kama itatokea hayo makampuni mengine yakajitokeza, basi mwendelezo utakuwa mkubwa, nadhani more than, yani ukiacha hao 12 tutakuwa tunaendelea, na hata ukiacha kwamba wakishajifungua tutachukua wengine tofauti, hata kama mimi nitakuwa siko kwenye hali hii. Yes.
Lakini pia kwa nini wazo limekuja na watu 12 kuanza nao na sio labda kuendelea huko?
Yani sio zaidi.
Yes.
Hilo ni wazo kutokana na uwezo, mpenzi wangu, kwa sababu unaweza ukasema uwachukue zaidi alafu ukashindwa kuwahudumia. Unaweza ukasema uwachukue zaidi alafu ukajikuta unaharibu badala ya kuwasaidia, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi kila kitu ni pesa. Kumlea mtu kama huyo sio kazi ndogo. Kujifungua kuanzia hospitali, sijui mahospitali yetu haya ukienda kuna vifaa sijui, yani sasa hivi kujifungua ni pesa. So kwa watu 12 tuko comfortable, lakini more than now we are not comfortable, na ndio maana tunaomba misaada mingine. Tukipata misaada tutasaidia hata 50.
Okay, lakini pia sasa hivi tunaona una project nyingi sana. Mama Ongea na Mwanao, nadhani upo pia huko.
Yes.
Lakini pia tunaona una shuti kwa ajili ya hiki kitu, unatafuta hawa watu, unawezaje kujigawa na hali yako mpya?
Okay, kama nilivyosema mwanzo, hiki sio kipindi ambacho nilikuwa labda nimesema ngoja nitafute mimba ni shoot reality show. Hapana. Ni kipindi ambacho kimetokea, siwezi kusema kwa bahati mbaya, kwa sababu kitakuwa kimetokea kwa makusudi. Labda kuna mtu ambaye yuko huko ana hali ngumu ngumu sana, kwa hiyo alihitaji support. Kwa hiyo kupitia mimi ndio maana anatakiwa kufikisha ile support. So niko tayari, nikiwa nimechoka sana nitapumzika, nikiwa niko vizuri nitachangamka ili kuweza kuwasaidia wenzangu. Na pia kuhusu Mama Ongea na Mwanao, ni lazima niwe pale kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba serikali yangu au chama changu cha Mapinduzi kinarudi madarakani tena miaka mingine 5. So lazima nimsupport Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa hali yoyote ile ambayo niko nayo. Nikiweza kwa uwezo wangu nitafanya, nikishindwa nitapumzika, lakini kwa sasa hivi niko vizuri, so lazima nimsupport. Yeah.
Okay, Auntie, hongera. Mimi na
Nilikuwa nataka kufahamu au wamama wajawazito utakaa nao sehemu moja, labda utakuwa na hosteli ama utawasaidia walipo huko majumbani kwao?
Kama nilivyosema, kutokana na uhitaji wao ndio kitu ambacho tutaenda kufanya, kwa sababu sijajua hao wamama watatokea wapi. Naweza nikapata wamama ambao labda mtu anakaa Mwananyamala, anakaa Kinondoni, mwingine Mbezi au wapi, so tunaweza tukawa tunakutana tunasaidiana. Lakini tunaweza tukapata wamama ambao katoka Mtwara, Songea, Singida. Hatuwezi kusema kwamba tutakuwa tunakutana na wao wakaondoka, haiwezekani. Kwa hiyo tutafanya kile ambacho kinawezekana kutokana na uhitaji wa wale watu tukiwapata.
Okay, Auntie, hongera sana.
Thank you.
Kwanza mimi ningependa kujua kitu kimoja. Pengine pia mashabiki wangependa kujua umri wa ujauzito wako ni miezi mingapi? Lakini pia tumeshuhudia hata nje mastaa wakiwa na ujauzito, kuna ile issue ya ultrasound kujua jinsia ya mtoto, lakini pia kama ni mmoja au kama ni mapacha. Kwa upande wako labda tungependa kujua umeshafanya hizo process na vitu kama hivyo.
Umri wa ujauzito wangu mimi naufahamu, ila ili wao waufahamu zaidi wanatakiwa waingie sasa kwenye reality show ili waweze kuona mle ndani. Nimeangalia afya yangu, nimeangalia hizo ultrasound, nimeangalia wako wangapi humu, wa kike wa kiume, yote nimeangalia kiukweli, na yote yako humo kwenye Swahili Flix.
Lakini pia na nikijaribu kukunukuu posti yako ya mwisho kama sio ya pili kutoka ya mwisho ulioiposti, nitaongea yote yote yanayonihusu, lakini pia yanayoendelea kufanya nini, kutapaa.
Kutapaka yeah.
Yes, kutapakaa. Sasa tukija hapa, kuna maswali ambayo umeulizwa tayari, lakini umeweza kuyajibu. Ni kama umeridhika tu na hali ambayo inaendelea hivyo. Ni rahisi kusema hivyo, lakini nyuma watu wanakufikiria nini, mashabiki zako wanapoteza asilimia ngapi na nini. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima wewe mwenyewe anti uongee na kuweka hivi vitu sawa kinagaubaga, ili watu waweze kuelewa. Kwa kuanza na hayo ambayo tayari yameshaongelewa, umesemwa sana, nadhani nikinukuu ni kama tu nimenukuu, lakini sio kwamba haujayasikia. Umesemwa sana, unatembea na watoto, unalea sijui watoto, huyo ni mtoto wako, sio mumeo, sijui na nini, vitu vingi. Lakini mpaka sasa hivi wewe pia nakusa hamjaweza kuweka uhusiano wenu wazi, Ni Kusa anakuita dada, wewe pia unamuita mdogo wake. Hilo labda limekaaje? Ukitueleza hapa sasa kwa ufafanuzi.
Wewe ndio unasema sijaweka wazi. Alokuambia mimi na mahusiano nani? Okay, kilichopo ni hivi. Kupitia Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito, nitaenda kuweka wazi kila kitu. Kila kitu ambacho mnatamani kukijua. Kwa nini hao watoto wanaitwa watoto? Japokuwa naamini kwamba kwa sababu akisema watoto sijajua anamaanisha nani. Yule Kusa mimi namchukulia kama mdogo wangu, nasaidiana naye katika kazi zake na vitu vyake vingine. Ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi mimi na Kusa tuko hivyo. Lakini kwa upande wake yeye Shamsa ameongea hivyo, siwezi kumzuia kwa sababu yeye ametaka kuongea hivyo. Na tukiongea watoto wengine, labda mtoto yupi, labda Mose. Mose sio mtoto, ndio maana tukazaa hata mtoto. Kwa hiyo mimi naamini mwanaume yoyote yule ambaye unaweza kulala naye ukapata mimba ukazaa mtoto, sio mtoto. Yaani ni mtu mzima mwenzio. Kwa hiyo hayo mengine sitaki kwenda deep na Shamsa. Nataka kwenda kile ambacho natarajia kukifanya.
Yes, lakini unawaweka sawa mashabiki wanaokuamini waendelee kuweka ile trust
Mashabiki zangu nawapenda na natamani waendelee kuniamini, na ndio maana nataka kuwawekea maisha yangu, kwa sababu nikisema reality show sio kwamba nitakuwa nawaongelea tu au wamama wajawazito tu. Hata mimi naonyesha paka ninapolala, ninapoamka, niko na nani, na kuki, na nani mwingine pembeni yetu alosababisha ili tumbo likawa hivi.
Kuna sponsor lakini pia anasemwa yupo sasa, sijui hapo kinacho.
Umo kwenye reality show, sponsor kama yumo naye atapita umo. Umeona, umo kwenye reality show kama sponsor yupo na yeye atapitishwa umo. Yaani kwa kifupi nitaweka wazi maisha yangu yote ambayo naendelea nayo kwa sasa hivi.
Okay, by the way auntie, wewe ni mjamzito, lakini kwa mimi kwa uelewa wangu either ni mdogo au kwa experience yangu ambayo tayari nimeishi, tunafahamu ya kwamba wajawazito wana mambo mengi.
Yes.
Misukosuko kama hii lazima kwa namna moja au nyingine huwa inawa affect. Kwa upande wako wewe, labda umeshaleta effect yoyote mbaya ambayo unaiona like sasa hapa ni too much kutokana na hali yako?
No, kiukweli nikisema hivyo nitakuwa muongo. Mi kwanza kuanzia nimeanza kuwa na huu ujauzito sijawahi kupata msukosuko wowote. Nashukuru Mungu kwa hilo. Siwezi kusema kitu cha uongo.
I wish yawe ndoto haya ninayo, kama nirudi utoto, imenisonga eti kuwa bila ndoto, hivi ni wapita kulia bila kushoto, sijawahi kusikia. Imagine siwezi kupona, mana hata usingizi sina, sina mwenzako ataniokota, maji yamenizidi kina, mwenzenu mimi umeniganda mawazoni, yani silali, yani mawazo kizunguzungu, kisa napona kwa chungu. I say, eh, eh, eh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.